Na mimi ninamshukuru Mungu jioni ya leo na usiku huu, usiku wa Kalvari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme maneno mawili matatu, halafu nikupe ujumbe muhimu sana. Mwambie rafiki yako muhimu sana. Baada ya hapo tuendelee kubarikiwa na huduma hii ya ndugu zetu ambao Mungu amewapa neema hiyo. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu mkuu Bishop Mabushi pamoja na mama. Tunaweza tukamshangilia Bwana kwa ajili ya hawa watumishi. Kwa miaka ambayo nimeishi kwa hapa Shinyanga, hili litakuwa ni kanisa la kwanza kuendesha ibada ya kusifu na kuabudu kwa kurekodi live chini ya kiongozi wa kanisa. Ziko nyingi zimefanyika, lakini zinafanywa na vijana na wenye huduma fulani kanisani, lakini hii ni ya baba askofu. Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu sana kufahamu maana yake, ni muhimu sana kufahamu tafsiri yake, ambayo jioni hii ninakupatia tafsiri hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ndio, ni muhimu sana kufahamu tafsiri ya hili jambo. Niwashukuru sana rafiki zetu, watu mbalimbali ambao wako hapa, wazee wa kanisa na washirika, kwa kushiriki kwa namna yoyote, maana hii kazi haifanywi kwa maombi tu, na hela zimo. Mwambie rafiki yako, na hela imo. Bwana sifiwe. Wewe unaniona hapa niko kama niko Marekani, unafikiri bila hela unakuwa Marekani ukiwa Shinyanga? Hela imo. Kwa hiyo sadaka yako ni ya muhimu. Sifa zinapomwendea Mungu wa majeshi, upokee baraka zako kutoka kwa Bwana kupitia hiyo sadaka uliyotoa kwa ajili ya huduma hii. Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya afya ya wataalamu mbalimbali wanaofanya kazi hii. Mungu awabariki kwa hivyo vipawa na karama. Kama Mungu akiwapa neema, msipozimia roho, tukifika mbinguni mnaweza mkashikilia vyombo hivi, maana vitakuwepo. Haleluya, amen. Jioni ya leo nataka tu nikusalimie kwa neno la Mungu kidogo kidogo sana.
Amen.
Kwa miaka mingi sana, wakati tunapoendelea, nimeanza kuona na kufikiria kupitia mahali mbalimbali, kuona mambo ya ajabu sana kwenye dunia hii, na mambo hayo yanatokana na uelewa dhaifu juu ya ibada ya sifa na kuabudu. Uelewa tu umekuwa tofauti. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto kubwa sasa hivi hapa duniani na hata Afrika. Kule Ulaya walianza muda mrefu, na kwa sababu hiyo imetokea shida kubwa sana. Sasa hivi unaweza ukawa unaangalia watu ukafikiria wanamwabudu Mungu, lakini hawamwabudu nani? Mungu. Hata kama wanalitaja jina la Yesu. Mwambie rafiki yako aliyesimama hapo ni mwalimu.
Aliyesimama hapo ni mwalimu.
Kwa hiyo lazima muongee.
Amen.
Sio kununa nuna, lazima ufanyeje?
Muongee.
Mimi sio mwinjilisti kwamba nianze kuambia simama, kamata viti, ruka mpaka juu, hiyo sifanyi. Huu ni muda wa kutulia. Wako waimbaji wetu watatubeba, tutacheza, si hivyo? Huu ni muda wa kutulia, kula kitu kingine kigumu kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza kuwa umeanza kusikia miaka hii ya sasa, umesikia watu wanaitwa wasanii wa nyimbo za Injili. Umewahi kusikia? Na makanisani wako hao watu. Na wanaokaribisha wasanii wa nyimbo za Injili makanisani wanaitwa MC. MC tafsiri yake Kiingereza ni Master of Ceremony. Ni kweli? Tafsiri sio rasmi ya Kiswahili, wanaitwa wasema chochote. Kwa hiyo mtu anayeongoza kumwabudu Bwana ni msema, anamkaribisha nani? Mbona hamrudii tena hizo? Si nimeshazitaja zote. Msema chochote kamkaribisha nani? Ndio maana nimekwambia hii ni tofauti. Haleluya! Maana ina mlezi, ina kuhani.
Amen.
Huu ndio tofauti wa kwanza.
Ujumbe kanaitwa viwango vya waabuduo halisi.
Amen.
Hapo ndio kaujumbe kalianzia huko tu. Sasa si ni mwalimu na kwa taaluma, kwa hiyo naanzia huko nyuma kwanza, uchoke kabisa, alafu ndio nikurudishe mbele, alafu nikukwangue kidogo, twende tuimbe tena. Bwana sifiwe. Nataka nishauri kabla sijaenda mbali, jitahidini kanisani. Kiongozi wa ibada hajawahi kuwa msema chochote. Kiongozi wa ibada ni mtu anayezungumza vitu kutoka kwa nani? Hawezi kusema chochote huyu. Ana ajenda ya kutuambia kanisani. Amwabuduye Bwana hawezi kuwa msanii. Unajua mimi nimesoma pia masomo yanaitwa arts, eti kwa gharama yoyote ile, na wasomi mpo hapa, mnafahamu masomo ya arts kule sekondari ni history, si ndio hivyo? Ambayo ni mambo ya watu, Rubarunda States, Songhai Empire, au sio? Vitu vilivyoharibika vilivyoisha unavileta kuvielewa vikusaidia kwa ajili ya kwenda mbele. Geography unazungumza mazingira, tena unasoma mawe ya zamani na volkano zilizolipuka miaka ya zamani. Kwa hiyo kwa kawaida ukisikia neno msanii kwa Kiswahili chochote ni mtu anayeigiza. Sasa niwaulize swali, hawa waliokuwa hapa walikuwa wanaigiza kweli?
Hapana.
Simseme basi, waliokuwa hapa walikuwa wanaigiza?
Wapi?
Kwa nini mnawaita wasanii?
Au sio? Hawa sio wasanii.
Hawa sio.
Sio.
Kanisani hatuwezi kuwa na wasanii kwenye ibada.
Amen.
Ni kwa sababu dunia imeharibika, maadili yameharibika kwa sababu ya kutafuta usanii. Sasa tunao watu nywele hajachana zimepigwa, mwingine mwanaume amesuka na yeye anaimba kanisani, alafu watu wanasema wamebarikiwa. Tunanunua hizo CD tunaangalia kwenye video. Asante Yesu kwa Calvary, tutaiona kwenye video ambayo sio ya wasanii, kitu ambacho tunawajua vijana wetu, tunafahamu na sifa zao, tunajua na mienendo yao, tunafahamu na kiongozi anayewalea. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika ya kwamba tunakula chakula cha rohoni. Hatuwezi kuhudumiwa na wasanii katika nchi hii na katika mji huu.
Amen.
Twende kwenye neno la Mungu, sikia Biblia inavyosema juu ya muda wenyewe uliofika huu. Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Waraka wa Yohana sura ya 24 mstari wa 23. Anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Amen.
Hii ndiyo saa ya kukutana na wanaoabudu halisi, wanaozingatia viwango vya ibada halisi, watu ambao sio wasanii, watu ambao wanamwinulia Mungu sifa. Na kwa sababu hiyo, na uhakika, na nataka nikwambie jioni ya leo na usiku wa leo haujapotea kwenye maisha yako, kwa sababu umekutana na unaendelea kukutana na Mungu wa majeshi. Hatuko tunasikiliza watu ambao wanatupa historia ya marehemu, ni watu wanaotuambia uhalisia, viwango vya kuabudu kwa uhalisi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kiwango cha kwanza, lazima kuweko na tabia. Tabia lazima ziangaliwe. Maisha ya watu lazima yashuhudiwe. Lazima kuweko na ushuhuda wa maisha ya watu. Lazima kuweko na historia bora. Ndiyo, mtu anaweza kawa ametokea mbali sana, lakini ndani ya Kristo tunabadilika, tunakuwa mtu mwingine. Tukianzia hapo tunakuwa na historia nyingine. Tunaweza tukaandikwa kwa taarifa nyingine. Katika ibada hii usiku wa leo, ni vizuri kufahamu ya kwamba hivyo viwango lazima uvizingatie. Tabia zao, mienendo yao, historia zao, maisha yao, lakini na matumizi ya lugha zinazotumika. Jambo lingine ambalo tunalitarajia sana ni uwepo wa neno la Mungu katikati ya nyimbo zao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naangalia hapo waliweka ka kitu fulani kanatusaidia kuangalia.
Ukiangalia wakati wote wakiwa wanaimba, unakutana na mstari wa Biblia.
Yes.
Na hiyo ndio tunataka, ndio hao wanaitwa waabuduo halisi, watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuna kisa kimoja, hii ndio habari ya usiku huu, baada ya hapo niende kukaa. Kuna kisa kimoja kiko kwenye Biblia. Kile kisa huwa kila nikisoma narudi kumwambia Bwana, wewe ni Mungu wa maajabu sana.
Amen.
Wakati ule Yakobo amepewa Lea na Raheli. Hiyo ni Biblia inavyosema. Biblia inahakikisha kabisa ya kwamba Yakobo hakumpenda Lea kabisa. Kwa hiyo Bwana alichokifanya, akamfungulia Lea uzao, akamnyima Raheli uzao. Lea hakuamini ya kwamba Mungu akisema amesema kwenye neno lake. Kwa hiyo alipozaa mtoto wa kwanza alikuwa na maneno ya vijembe. Unanisikia vizuri eh? Alipata mtoto wa kwanza akamzaa, akazungumza kwa maneno ya vijembe, maneno fulani. Mtoto wa pili akapiga tena kijembe, na mtoto wa tatu tena akapiga kijembe. Yaani vyote ukivisikiliza ni maneno ya kawaida, hayana nguvu. Labda niyataje ili usije ukasema kwa sababu amenipa dakika 20 naona bado zipo. Niyataje usije ukasema mchungaji leo alitupa maneno mazito, aliyatoa wapi? Niliyatoa kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 31 mpaka wa 35. Acha nisome haraka haraka. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Reuben, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu. Yaani unaona mimi sijazaa, sipendwi, sasa Mungu ameshaona ninavyoteseka. Yaani akamwita mtoto, wewe mtoto uitwe tu Reuben, maana Mungu ameniona kweli kwa jinsi ninavyoteseka hapa, sipendwi. Kijembe hicho eti. 33 akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu. Akamwita jina lake Simeoni. Yaani ni vijembe tu. Hivi Bwana ameshaonaga huaga mimi sipendwi, yaani ameamua anipe tu huyu, akamwita Simeoni. Yaani sipendwagi na inajulikana. Kijembe kingine. Akaendelea tena, akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Kijembe kingine. Akasema sasa hivi lazima aeleweke, mume wangu tutaungana naye. Akamwita mtoto. Mstari wa 35 ndio ninaopenda sana. Akapata mimba tena, kwa sababu ilivyotokea, pamoja na vijembe vyote, alipozaa wa kwanza, pamoja na kusema sijui nitafanya nini, haikutokea. Akazaa mtoto wa pili, akataja kwamba sasa hivi watatu huyu tutaungana naye, halikuungana naye tena. Akaona shughuli hii imekuwa ndefu. 35 akasema, akapata mimba tena, akazaa mwana, akasema mara hii nitamsifu Bwana. Haleluya! Sasa hivi sitaki tena kujichosha, nataka kwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, unanipenda hata kama huyu mume hanipendi, hata kama hivi vitu havikubaliki, mara hii nitamsifu Bwana, maana nimeona ananipenda.
Amina.
Nataka nikwambie, unapokutana na mahali watu wanamsifu Bwana, ni mahali ambako Mungu sasa amefungua mlango mkubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Sio mahali pa kuchelewa, sio huduma za kufikiria fikiria, ni lazima uchangamke. Kadri wanavyoimba, wanavyomsifu Mungu kwa kuimba, tunavyomwabudu Mungu kwa nyimbo na kwa maneno haya na yale, kuna jambo Mungu anafanya kwenye maisha yako linaloondoa mateso ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Awamu zote zinaisha kwa sababu umefanya maamuzi ya kumsifu nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni uamuzi wa busara wa Lea.
Kitendo kile kilimfanya asimame kuzaa kwa kumpendeza mume wake. Ukisoma sura inayofuata, ilimlazimisha atulie. Yako mambo yamekupita katika maisha yako. Biashara zako zina changamoto, kazi yako nayo ni shida, huduma na yenyewe haieleweki. Kila wakati unafikiria unaweza kwenda kiwango kingine cha huduma, hauendi. Jioni ya leo, usiku huu, ninakupa njia. Msifu Bwana. Unajua Mungu anabaki kuwa Mungu. Kuacha kumsifu haikusaidii chochote. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kama akifanya sasa hivi ni Mungu, akifanya kesho ni Mungu, akifanya mwaka ujao ni Mungu. Wewe msifu Bwana. Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye eneo sahihi la mabadiliko ya rohoni.
Yes.
Na mabadiliko bora ya binadamu yanaanzia rohoni.
Ndio.
Mabadiliko ya huku nje ni ya kawaida sana.
Sana.
Nguvu za nje ni za kawaida sana.
Sana.
Ziko nguvu za rohoni.
Amen.
Siku moja nilijiuliza maswali mengi sana nilipokuwa ninaona binti fulani mdogo mdogo hivi, kadogo sana, ambako kama kakiwa kenyewe ukipiga kofi, yani kofi lisikafikie, nikakapuliza kidogo, kanafanyaje?
Ondoka.
Kakapata mapepo, nguvu za giza. Wanaume wa kwanza akarushwa, mwingine kijana mzito mzito tena akarushwa, wakaongezeka wakawa wanne, kanawazungusha sana. Nguvu za rohoni katika ulimwengu wowote ni nguvu za ziada sana. Kwetu sisi, kwa Mungu wetu, ni zaidi ya hii nyingine.
Ndio.
Ndio maana tunalazimika kumsifu nani?
Bwana.
Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Nimalize kwa kukuambia hivi. Usiku wa leo ni usiku ambao fanya mambo matano yafuatayo. Yaani huu ndio ushauri wa mwalimu. Fanya mambo matano yafuatayo.
Ndio.
Jambo la kwanza, sahau kila kitu kinachokuhusu wewe, kwa sababu Mungu anakikumbuka.
Ndio.
Jambo la ngapi hilo?
La kwanza.
Sahau kila kitu kinachokusumbua wewe, kinachokuhusu wewe, kwa sababu Mungu anakikumbuka, anakijua. Usijifanye kama vile Mungu hajui, anajua. Hata jioni ya leo kupitia utumishi huu Mungu anajua anataka kufanya nini kwenye hilo jambo lako.
Amen.
Jambo la pili, elewa, unapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, haturuki.
Ndio. Ndio.
Umesikia hiyo pointi ya pili?
Haturuki.
Haturuki, hauwezi kuruka.
Ndio.
Kwenye shule ya Mungu unamaliza darasa ili uende darasa lingine.
Jingine.
Unafanya mtihani ili upate kufanya mtihani mwingine. Watu wengi wana haraka sana mbele za Bwana. Kaa mbele za Bwana. Muda huu wa leo, kaa mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana, kwa sababu kuna mtihani unaweza kuuruka ukaenda kiwango kingine tena.
Hallelujah.
Unaweza kufanya ukaenda kiwango kingine.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haturuki. Watu wengi wanapenda kuruka, na hii ndio imeleta imani potofu. Pokea maji, pokea mafuta, unataka kuruka, unaenda wapi?
Hapana.
Unawahi nini? Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Amesema, akisema amesema. Hakuna mabadiliko. Akisema amesema. Amesema anaweza yote, anaweza yote. Jina lake linapita majina yote. Ni kweli majina yote. Lazima ufahamu hiyo. Usirukie vitu. Mungu wetu hawezi kufanya hivi. Jambo la tatu. Nimewaambia matano tu.
Ndio.
Jambo la tatu. Kila wakati unapotaka kupata kitu kwa Bwana, subiri. Haleluya.
Amen.
Subiri. Unajua kuna kuruka na kusubiri ni vitu viwili tofauti. Mtu anayesubiri ni yule mwenye uhakika atafikiwa, au sio? Si hivyo eh? Benki tunapanga mstari. Mtu anayesubiri anajua tu kwamba huyu akiondoka na mimi nafanyaje? Mtu anayeruka ni anayetoka hapa anaenda kwenda mbele dirishani. Hawa ni watu wawili tofauti. Subiri. Subiri mbele za Bwana. Ukiwa na haraka kuondoka mbele za Bwana, mambo mengi yanaharibika. Na jambo la nne, Jambo la nne, imani. Pandisha kiwango cha imani.
Imani. Yes.
Pandisha kiwango cha imani. Sikiliza nikwambie, kama imani yako ni ndogo, piga tu hesabu hawa watumishi wanavyoimba, gharama ambazo zimetumika, mwambie Mungu unaweza kunipa kumbe na mimi. Hiyo peke yake. Kama imani yako inashuka. Kama inashuka zaidi, kama unaumwa inashuka zaidi, mwambie tu rafiki yako huyo unayemuona alipata ajali akalazwa siku 62 hospitali, leo anazungumza injili ya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo Bwana anaponya. Kama imani yako inashuka, nikusaidie hizo mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haleluya. Yaani lazima upandishe kiwango cha imani. Ya mwisho, kila wakati ukae ibadani. Kila wakati.
Amen.
Wakristo wengi siku hizi, na mimi nachukua nafasi hii kuwashauri, namaliza maana muda wangu umeisha pia, na mimi wananijua hapa, hii kanisa wananijua.
Hawakai kanisani.
Kwa time sina shida.
Kabisa hiyo.
Hiyo sio tatizo langu.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wengi, wapendwa wengi, akipata sasa hivi kitu kwa Bwana, ataondoka kwenye ibada, anaondoka kanisani, anarudi siku ana shida.
Akai kanisani.
Makanisa mengi unayoyaona yamejaa na ministry nyingi unazoziona zimejaa, sio watu wenye ushuhuda na Mungu, ni watu wenye matatizo yaliyowarudia baada ya kuziacha ibada. Kanisa sio hospitali kwamba ukiugua ndio unafanyaje, unaenda. Kanisani ni nyumbani kwa Baba yako wa mbinguni, ni mahali ambako toka tunazaliwa huwezi kuacha kwenda nyumbani.
Amen. Ndio.
Kila inapotakiwa lazima uende nyumbani. Hatuwezi kuwa na Wakristo wanaorukaruka. Hawa watu wanakosa viwango vya waabuduo halisi, maana wana mapengo mengi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu halijawafurahisha sana. Nimeona nipige hili ili wale watu wakiimba tucheze, ila hili liwe dozi nzito.
Hallelujah. Dozi.
Bwana sifiwe. Usiache ibada. Kumbe mimi nina msimamo sana. Mzee ananifahamu, najua mzee ananifahamu vizuri kuliko hata nyie wote.
Amen.
Mimi nina msimamo hata ninakosimamia. Mshirika asiyehudhuria ibada akipata shida akinipigia simu, ninamuuliza mara ya mwisho ibadani ulikuja lini?
Ilikuwa lini?
Sasa watu wanasema wewe sio mchungaji, unatakiwa. Mimi siwezi kuwa mnafiki. Mafanikio makubwa ya kwangu sio kuwa na watu waliojaa kanisani. Mafanikio makubwa ya kwangu, tukifika mbinguni tuonane. Mungu awabariki kwa neno lake. Amen.